Kuna mtu kanambia mimi mwenyewe, anaambia shekhe, mna mmezidi, mnawatisha watu bwana, kila siku vitisho. Oh, ukizikwa na utaadhibiwa, mnatutisha mpaka maisha yanakuwa hayana raha tena kwa vitisho vyenu. Tumefanyaje? Mnasema mtu akizikwa atakuja kuulizwa, sijui kuna adhabu. Haya mambo mnatutisha bure, maisha yanapata uchungu, hatuna raha kwa sababu mpunguze. Ananiambia mimi tupunguze kusema. Nikamwambia kwa nini useme? Ananiambia kwani kuna mtu gani amewahi kwenda alafu akarudi? Yaani nani kawahi kufa akazikwa akarudi akatuthibitishia? Nikamwambia wewe sio mpumbavu, wewe ni mjinga, na mjinga hafai kuchukiwa, mjinga anasaidiwa. Lakini ukijua ni mtu mpumbavu mwepuke. Ukikaa na mpumbavu umekaa na hatari kubwa. Upumbavu ni kama vile umbo tu la mtu, kama umejaliwa kuwa mfupi utakuwa mfupi mpaka kiyama, au sio? Mpumbavu tatizo. Nikamwambia wewe ni mjinga. Wako watu chungu nzima washakufa na wakarudi duniani kwa nafsi ya Qur'ani. Kuna watu washakufa duniani, Allah akawarudishia uhai wakaishi, alafu wakafa tena, wengi tu. Lakini tuache Qur'ani ambayo wewe huijui. Maneno yako haya yanaashiria wewe huna imani na maisha baada ya kufa. Namwambia yule bwana, na kwa nini huamini? Ni kwa sababu hujaona, ni kwa sababu hakuna mtu kaenda akarudi akaja tuambia, ndo maana huamini. Akanambia naam, mimi siamini mambo ya kutunga tunga. Ananiambia tunatunga tunga maneno sisi mnatutisha bwana. Ananilaumu yule mtu. Nikamwambia maana yake ni kwamba we huamini kitu mpaka uone, sio? Akanambia ndo sawa, binadamu unaamini vipi huoni bwana? Nikamwambia sawa, umenisaidia kujua kama naongea na mtu hana akili kabisa. Huna akili we bwana. Anambia ninazo. Nikamwambia nioneshe, nioneshe akili zako, maana kupaka uone, na unaamini unazo akili, sio? Nioneshe na mimi akili zako ziko wapi? Akili shekhe, utaona vipi? Nikamwambia kama utaona vipi, umeamini vipi kuwa unazo? Na kumbe wewe huamini kitu mpaka.